Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Moment of Transformation with Pastor Anna. Karibu katika madhabahu za Chomoza za Clouds TV. Karibu sikilize. Bwana ana neno nawe. Nakwambia Bwana ana neno nawe. Na ili neno linaenda kubadilisha kitu katika maisha yako. Sikiliza. Nina neno kutoka kwa Bwana linalosema kuza imani yako. Unajua nini? Kuna umuhimu wa kukuza imani. Kuna umuhimu wa kukuza imani. Kuna umuhimu wa kukuza imani. Na twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17, na Biblia yangu kwenye simu hapa. Na wewe kama unayo please hakikisha unasoma. Hakikisha unasoma maandiko. Biblia inasema it's a blessing to read the scriptures. Anasema ni baraka kusoma maandiko. Kwa hakikisha unaposoma na wewe una Biblia yako pale unasoma. Na Warumi 10 mstari wa 17 inasema hivi. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sio kwamba watu wengi wanakosa imani, wanazo. Sio kwamba watu waendeshi vitu kwa imani, wanazo, wanaendesha kwa imani. Lakini Biblia imetuambia specific chanzo cha kupatia imani ni kwenye neno, na hili neno ni la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Kristo. Now, Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa asili, amemuumba kwa mfano wake, na amemuumba afanye kazi kama yeye, amemuumba a function kama yeye, kwa sura na mfano wake, a function kama yeye. Mungu wetu ana function au anaishi, anaendesha vitu kwa imani. Aliumba mbingu na dunia kwa imani. Now, imani ni neno lake. Now, Biblia inavyosema kwamba basi imani huja kwa kusikia. Maanake pasipo imani huwezi kuanzisha kitu chochote. Pasipo imani huwezi kufanya kitu chochote. Ndio maana nakwambia watu wanazo imani, ila tunatofautiana tu imani yake ameitoa wapi. Na Mungu anataka hiyo imani itoke katika Kristo. Ina maana itoke katika neno lake la Kristo. Lakini mwingine anatoa imani kwa waganga wa kienyeji, ana ni imani. Mwingine anatoa imani kwenye elimu, ni imani. Sasa lakini Mungu anataka uitoe imani yako kwenye neno la Kristo. Now, pata kazi yako kwa imani ya neno. Unaposikiliza neno, unaposoma neno, kuna neno linaachiliwa kwako ambalo hilo neno linaenda kutrigger, linaenda kuleta ufahamu, linaenda kukuamsha. Then unakimbia na hilo neno, ukienda kulifanyia kazi, kazi umeipata. Ukienda kulifanyia kazi, biashara umeanzisha. Ukienda kulifanyia kazi, umepata mume, umepata mke. Ukienda kulifanyia kazi, umeestablish kampuni. Ukienda kufanyia kazi, umepata cheo. Now, watu wengi sana wanafanikiwa kuanzisha vitu kwa imani. Watu wengi sana wanafanikiwa kuweka vitu kwa imani, lakini shida inakuwa kwenye kuvitunza. Shida inakuwa ni kwenye kuviendeleza. Shida inakuwa ni kwenye kuvizidisha. Bwana Yesu asifiwe. Now, watu wengi sana waliingia kwenye kazi, waliingia kwenye ndoa wakiwa na excitement kwa sababu waliingia kwa imani. Unasikia eh? Uliingia kwa imani. Now, ile imani akafanya amfurahie mwenza wake. Imani ikamfanya afurahie mshahara anaolipwa. Imani ikamfanya afurahie biashara, alafu akapause. Hakutaka kuendeleza imani. Hakutaka kuikuza imani kwa kuendelea kusikiliza neno au kwa kuendelea kulisoma neno au kuendelea kuomba. Nao changamoto zinapokuja kupiga hiyo kazi, changamoto zinapokuja kupiga hiyo ndoa, napo unaanza kumuona mwenye ndoa, mwenza wako ni mbaya. Unaona sasa nini lililoingia kwenye ndoa yetu, unasema nilikosea, hii kazi sio sahihi. Kilichokosea sio kazi, kazi ilikuwa ni sawa kabisa. Ulichokosea sio ndoa, ndoa ilikuwa ni sawa kabisa. Ulichokosea sio kampuni, kampuni ilikuwa ni sawa kabisa. Shida ilikuwa ni wewe hukutaka kukaa kwenye imani. Kumbuka ulianzisha kwa imani, Mungu aliumba kwa imani. Kwa hiyo we keep things by faith. Bwana Yesu asifiwe. Now, Biblia inasema imani huja. Not the point. Imani huja. Kwa hiyo jinsi huja kwa kusikia huja. Jinsi unaposikia neno la Mungu imani inakuja. Jinsi unavyozidi kusikia neno la Mungu imani inakuja. Maana yake hiyo imani sasa inazidi kukua. Imani uliyokuwa ukisikilizia, ulioipata siku ya kwanza unaposikia neno, sio imani utakayokuwa nayo miezi mitatu baada ya kusikia neno, na sio imani utakayokuwa nayo miaka mitatu baada ya kusikia neno. Kwa maana hiyo imani inakuwa.
Imani inakuwa, na jinsi ambavyo unazidi kukaa katika neno, jinsi ambavyo unazidi kudilisha neno, unaikuza imani yako, na inavyokuza imani yako kutoka kwenye imani ulionayo, unatunza kazi yako, unatunza biashara yako, unatunza ndoa yako. Si kwamba tupate dhoruba, dhoruba zipo, imani inatestiwa, lakini ikukute imekuwa sasa. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Mungu anasema iweni na imani ndogo kama chembe ya haradali. Imani ndogo, imani ya kumpokea Kristo ni ndogo, lakini inahitaji kukua. Ndio maana watu wengi wanapo katikati wanayumbayumba, wanasema wokovu hauna raha, wokovu si kitu. Kwa sababu gani? Hajaikuza imani. Hutaki kukaa kwenye mafundisho ya Sunday school, hutaki kukaa kwenye madarasa ya kulia wokovu, hutaki kuhudhuria ibada. Kwa hiyo imani haikui. Si mwingine anasema hii ndoa sio sawa. Ni imani yako brother and sister, ni imani yako. Ile biashara iko sawa, ni imani yako. Kuza imani ili ikatunze biashara, kuza imani ikatunze ndoa, kuza imani ikatunze hilo kampuni, kuza imani. Na imani huja kwa neno la Kristo. Kwa ongeza kusikiliza neno na kutia moyo. Usiache kuendelea kusikiliza hichi kipindi, endelea kukisikiliza. Usiache kwenda kwenye ibada, endelea kuja na ibada. Usiache kuwa na muda wako personal study. Personal study wa neno la Mungu. Make it deliberate effort. Jinsi unapokula chakula, kula na neno la Mungu ili imani yako ikue. Kula neno la Mungu ili imani yako ijae. Unapokumbana na dhoruba, imani yako iko imekuwa. Na sio tu imani inakuwa, ila imani inafanywa kuwa imara. Biblia inaitwa strong faith. Biblia inamsema Abraham ambaye ni baba yetu wa imani. Anasema he had strong faith. Alikuwa na imani imara. Bwana Yesu asifiwe. So inatakiwa imani imara. Hiyo ndoa yako ni nzuri brother. Hiyo ndoa yako ni nzuri mama. Kuza tu imani yako. Haleluya. Utaona kinachofanyika katika ndoa yako. Hiyo biashara yako ni nzuri. Wala tatizo sio mtaji, wala tatizo sio kwamba unakosa wateja. Tatizo ni imani. Usiangalie ndoa, usiangalie biashara, angalia imani ya neno ambayo ilifanya hiyo biashara. Nao imani ya neno ikaikipu hiyo biashara, ikaitunze. Imani ya neno ikaikuze hiyo biashara. Usiangalie ndoa, angalia imani ya neno iliyoiweka hiyo ndoa. Angalia imani ya neno ikuze, ikaitunze hiyo ndoa. Angalia imani ya neno ikaikuze hiyo ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia huja kwa neno la Kristo. Usiipatie imani sehemu nyingine. Usiipatie imani kwa vyombo vya taarifa za habari tu. Usipatie imani kwenye mafunzo mengine tu ya saikolojia na nini. Patia imani kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu is everything. I'm telling you brother, neno la Mungu ndio uhai wetu. Neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ndio uzima. Kwa kila kitu chako kitakuwa na uzima. Kila kitu chako kita survive. Kila kitu chako kita last for long. Kila kitu chako hakitaharibika. Lakini imani, kumbuka hii neno ndio linakupa imani. Na hii imani ndio inakuwa unapoendelea kusikiza neno, na ndivyo inatunza mambo yako, inatunza biashara yako, inatunza familia yako, inatunza ndoa yako, inatunza watoto wako, inatunza huduma yako, inatunza taasisi yako, inatunza cheo chako. Imani katika neno. Keep listening the word of God. Endelea kusikiza neno la Mungu, endelea kusoma neno la Mungu, endelea kutafakari neno la Mungu. Utashangaa jinsi ambavyo maisha yako yatakuwa si ya kawaida. Utashangaa jinsi ambavyo maisha yako yanabadilika kila itapo leo. Utashangaa jinsi ambavyo amani ya Mungu inaendelea kuongezeka. Mungu akubariki sana. Usiache kujua kwamba pasipo kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni muhimu ili uipokee imani. Tunaanzia hapo. Tunaanzia hapo kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye ndiyo neno. Yeye Yesu alifanyika, Yesu ni neno lililofanyika mwili. Yesu ni neno lililofanyika mwili. Kwa unapomwamini Yesu umeliamini neno. Kwa hiyo tunampokea. Ndio mwanzo kabisa wa imani yetu. Unamkubali katika maisha yako, unampa awe mtawala katika maisha yako, alafu una Maintain kumsikiliza yeye, una maintain kumfata yeye, una maintain kumsoma yeye, una maintain kumwangalia yeye, ndipo utaona wema wa Bwana, ndipo utaona ukuu wa Bwana. Hautalalamika kwamba wokovu ni mzito, hautalalamika kwamba kumfata Mungu ni kugumu, hautalalamika kwamba maisha ni magumu, kwa sababu source, stability, ukuaji uko kwenye neno ambalo wewe unaula kila itwapo leo. Mungu akubariki sana. Keep listening the word of God. Keep staying the word of God. Keep advancing the word of God. Till next time, God bless you so much. Bye.